Hello, hello, hello guys. I hope mko fiti, mko fresh, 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 fresh. It's the boy bado boy wa kitenge mwenyewe hapa ndani. So you guys have missed you a lot. Go place fulani hapa nimetembea kiasi hivyo. So guys, keep on supporting me, comment on my YouTube channel, like, share, fanyeni hiyo matakataka zote huko. So the boy bado anawaletea vitu moto moto, safi, ile kila kitu mimi nawaletea. Bado comedy napiga, nini nafanya. So people continue ile mbaya sana. The humble request guys, just comment unataka nikuletee nini ama unataka niwafanyie nini. I feel moods activated, moods activated. Ile mbaya sana, ile mbaya sana. So leo niko na swali moja tu. I just one question, one query to ask ladies and boys and man. Kutoa lock. Kutoa lock inamaanisha nini? Kutoa lock. Nasikia mtu amesema mahali anataka lock. Kwani kutoa lock, kutoa lock. Mnatumia majina, mnatumia kutoa vitu majina ingine bana. Guy, kutoa lock. Sasa kutoa lock ni kumaanisha nini? Kutoa lock. Kwani kutoa lock ni kufunua kifuniko ama aje? Jo. Kutoa lock. Use many words. Je, nimekutana na best yangu ananiambia ati anaenda kutoa lock. So nikashindwa. Kwani kutoa lock ni kufanya nini? Kutoa lock. Jo. So watu wangu, continue subscribing. Na feel tu nimekaa mostly sijaleta demu kwa show zangu, kwa mavideo zangu. I feel like I can bring a girl dem, girl dem, a beautiful girl dem, lete dem moja hapo hivyo. Afanye kitu zake zake zake, hata mimi nifanye kitu zangu zangu. Tucheze tucheze kasi sisi. We are big boys and big girls. Big boys and big girls. Hiyo wabaya wao. So people, I just want me to sit with me. Just share. Share with me what I can do, the way unaniona, the way niko. And I feel too moods za siku ingi, sijui moods zilienda wapi, eh? Moods are not there. Moods, my moods zili black, zili black tu boom, zikapotea, eh? Eh? Zili black zikapotea but zinakuja back. But msishangae navaa kofia nini hivyo. Bado ni nywele nafua, hiyo ni label. Label ni label yangu sasa unavaa kofia ukiangalia nyuma. Ukiona kijana amevaa kofia angalia nyuma tu hivyo. Hiyo ni boy kitenge mwenyewe mbaya wao, ametoa hiyo label. Tunavaa tukiangalia nyuma tu hivyo, alafu tunakasonga kasonge, kasonge kasonge. So my question today is why people cheat? Mbona mnadanganyanga kwa relationship? Ama why? Mbona unapata mtu ana date like 3 people or 5 people? So mimi najiulizanga swali moja. How is that that person ana date 5 people or 6 people? Ana handle aje hawa watu? Una handle tu aje 5 people, 4, yani dem, una handle tu aje 4 girls, 4 boys, not girls. 4 boys you handle them quickly, tena una certify aje tu. Eh? This world is so tricky wa life here. Ladies mnatufanya maneno. 5. Hata kuna wengine wako na 10. Na bado wako na wababa, si ndio? Forget wako na wababa, wako na watu wengine. Eh? Hey! Kwani uliumbwa aje? Eh? Uliumbwa tu aje you can handle 5 people ama 10 people hivyo. Aje tu. So kuna vitu zingine natakana tufikirie wa Kenya bana. Ladies natakana tufikirie, hata wanaume, hata boy unapata na date 5 girls. Aje tu hivi tu na hivi anacheat huyu huyu huyu. Na sasa nikuulize swali, among that 5 girls kunaye mwenye unapenda ama it's only that yeah, just pass by, unawapita tu, unapita tu. But why is it that you go and waste time ya msee, eh? Mbona una waste time ya msee, unamcheat nini? Maybe unamcheat naye anakuaminia. Eh? Usiye waste time ya msee nini hivyo. And think of life. Mfikirie life. Fikiria life to think of it. Unaharibia mtu life na uko fit, unaona? Una concentrate, somebody concentrating on you. Concentrating on you, alafu hivyo, unaona guys. Kuna kijana fulani anakuja hapa. Unaenda kufanya? Unaenda kutoa lock. Ambia hi.
Hakuna wanarekodi kasi.
Unaenda kutoa lock? Huyu sasa ndiye anaenda kutoa lock. Anaenda kutoa lock. Mimi hata I don't know what kutoa lock. Nimesikia tamu kwake. So nilikuwa nasema girls, why waste people time? Unampea stress, unamfanyia nini? Ai, kuna vitu vingine hivyo nakana tuone usiai waste time ya msee. Don't waste time ya msee, please. Usiai waste time ya msee, eh? Usiai waste time ya msee. If you waste time ya msee maishani, God will punish you. God will punish you alive. God will punish you. Mimi nakwambia, God anakupunish. Just listen to my message. It's a very pure message. Like to me, mimi mwenyewe hivi, the way niko hivi, I've gone a very long situation mingi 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 about relationships. Hizo ongele that was my past. Ilipitanga hiyo. Nini mkaba? Ilipita, ilikuwa my past. But sahi the boy is settled. Sahi nimesettle, niko napiga tu vitu zangu pole pole, nimesettle. Sahi nimesettle by the mama madem nini. I'm dating ile, but mtakuja kumuona one day, mwambie hi hi hi. So people think of how can you waste time ya msee? Una waste time ya msee, eh? Huh? You imagine you are the one person, you are the one mtu ana waste time yako. Eh, mtu ana waste time yako, utafanyaje? Unajua mtu waste time yako ni kitu kingine mbaya sana. So let us avoid wasting people times. Be faithful and ambie tu mtu ukweli hivi na hivi na hivi. This is going to ladies, boys, men. Another thing inaenda kwa wababa bana. Baba wenye mna date girls bana. Sasa wewe ukiwa mbaba, mtu alikudate au mtu alikuharibia maisha. Mbona uharibu life ya little girl mwenye angalia ako 23 years, 24 years, unaharibu life yake. Ujai sponsoring but unakuja na unaharibu life yake in which in the future life yake itakuwa imeharibika. Ah, unaona? Life yake itakuwa imeharibika hivyo, umeharibu life yake. Maybe she may end up going, first of all, hata give birth maybe. Second of all, atazoea hizo pesa na in which akuje pesa, akuje apate pesa, pesa hakuna somewhere. Ah. So bana wababa tuache hizo issue, tuache question wase time, question mademu time. I plead to wababa, tuache. Wababa, stop wasting ladies time, stop wasting kids time. Na wababa tuachane na watoto wakubwa. Hata wamama, hata nyinyi, wamama nyinyi. Ati kuna wamama wanaitwa masponsor. Simwachane tu na watoto vijana. Mbona mnaonanga simoleka hata kama uko na pesa. If you have money ya kuhelp mtu, just help. I'm talking out of I've seen something imefanyika mahali. That's why nimekam that story ni share out. I feel it online. Nime feel somebody spoiling another life, unaona? Una spoil tu life ya msee. Na already wewe ushaunda life yako, unaona? Ushaunda life yako ishakuwa pure, ishakuwa good. Alafu una spoil life ya mwingine, mbona? Mbona tu uspoil life ya mtu mwingine na yako ushai make. Already ushai make imekuwa good. So ladies and gentlemen, Kenyans, let us please avoid wasting people time. To avoid to spoil life ya mtu mwingine, to avoid tu aje, to avoid to spoil life ya mtu mwingine. Usispoil life ya mtu mwingine. So guys, keep on watching, subscribing, comment. Bado nakuja na many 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 videos hivyo.
Eh, twende bwana, mimi hata sikuli tena.
So itakuwa fresh.
Twende bwana.
Tutakutana baadaye in a new story, a new episode, a new banger kubaya sana. So comment, keep your comment, subscribe and share. Ni kubaya. Na tunavaa kofia, angalia nyuma ubaya wao.